الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، أنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا سهلا يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu wapenzi wa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wamenitaka leo baada ya zile darasa zetu za kawaida, wamenitaka leo tuzungumzie Ramadhani na ibada. Ramadhani na ibada. Ningependa nielezee Ramadhani ni nini. Kama mnakumbuka, nilipata kukwambieni kwamba hata Mungu aliyetuumba na aliyeumba kila kitu, ameumba mbingu na ardhi, bado unayo nafasi ya kuuliza Mungu ni nani na Mungu ni nini, ili kama hujaamini upate kuamini, na kama ushaamini ili na wewe utulie moyo wako. Sayyidina Ibrahim Abul Anbiya alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama inavyosema Qur'ani, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Mola wangu naomba unioneshe namna gani unawahuisha waliokufa. Maana yake yeye alitafakari akaona mtu akishakufa na ufaji una namna nyingi. Kuna mtu anaweza akafa kwa kuliwa na wadudu, na wadudu wanagawana, huyu kala mkono, huyu kala mguu, huyu kala kichwa, huyu kala matumbo. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa amegawanyika ndani ya matumbo tofauti ya wanyama. Halafu huyu iko siku atahuishwa, atahuishwa aje? Lakini mtu pia akifa kifo cha kawaida atazikwa. Pale anapozikwa mwili wake unasambaratika, haubaki vile vile. Ukiacha miili ya mitume na mashahidi, hiyo ni miili haiozi. Lakini sisi tuliobaki wengi wetu tunaoza na kusambaratika. Halafu itawezekanaje au kwa namna gani Mungu atahuisha hao, mtu arudi vile vile kama alivyokuwa? Kwa hiyo Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam Alimuomba Mungu amuonyeshe, yeye kataka aonyeshwe moja kwa moja, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta, naomba unioneshe namna gani unahuisha wafu. Mungu hakukataa, kaitikia matakwa ya Sayyidina Ibrahim, akamwambia chukua ndege wane, wachane chane, wakate kate, namna yake kama vile wana michezo wanafanya draw ya kutaka kukutanisha timu mbalimbali, huyu atakutana huyu, lakini isiwe kwa upendeleo. Ndio wanafanya ile draw, wanachanganya vile vipira vyao, alafu kinatokea kimoja kinachukuliwa, kinafunguliwa, huyu fulani atakutana na fulani. Ule ni mchanganyo ambao wanakusudia hayo wanayoyakusudia. Lakini Mungu amemwambia Sayyidina Ibrahim kwamba khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilaik, chukua ndege wane wakate kate, alafu wagawe kila mlima, chukua fungu, weka fungu mchanganyiko, fungu mchanganyiko, weka katika yale majabali, alafu waite wewe Ibrahim. Na kweli alivyowaita, yatinaka sa'ya, wamekuja kila kiungo kimerudi kwa mwenzake wa asli. Alitaka vile Sayyidina Ibrahim. Kwa nini? Liyatma'inna qalbi, ili moyo wangu. Manake Mungu alimuuliza baada ya yeye kuuliza kaifa tuhyi almauta, Mungu alimuuliza Sayyidina Ibrahim, awalam tu'min, huamini? Sayyidina Ibrahim akasema liyatma'inna qalbi, upate kutulia moyo wangu, upate kutulia moyo wangu. Sasa huu mwezi mtukufu ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa ibada, na wapenzi wamenitaka mimi niongelee Ramadhani na ibada. Kwa hiyo lazima niongelee Ramadhani ni nini kwanza. Ndio maana nikakwambia ninyi mnayo haki ya kuuliza chochote kile kilichopo. Hiki ndo nini? Miongoni mwa vilivyopo ni Ramadhani. Tuna Ramadhani. Ramadhani ndo nini? Ramadhani asili ya jina lake ni joto, inatokana na joto. Arramdhu. Arramdhu kwa lugha ya Kiarabu ni joto kali, na palipo lazimishwa huko nyuma Ramadhani, mwanzo wa kulazimishwa ilisadifu wakati wa joto. Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofardhishwa juu ya wale ambao waliopita kabla yenu. Imefardhishwa hivyo Ramadhani ilisadifu wakati wa joto. Na pia ilipofardhishwa mwaka wa pili katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa pili toka Mtume kuhamia Madina, pia ilisadifu wakati wa joto.
Ndio maana ikaitwa Ramadhani. Lakini maana nyingine wanasema wanazuoni, imeitwa Ramadhani kwa sababu ibada hii miongoni mwa kazi zake inaunguza madhambi uliowahi kuyafanya, yanaungua. Ukifunga yale makosa na madhambi ambayo umeyapata mwanzo, unayaunguza kwa joto kali sana linalounguza, ambalo jina lake linaitwa Ar-Ramdhu, Ramadhan. Hiyo ndiyo Ramadhan. Ibada ni kuweka kitu sawa sawa vizuri. Ibada ni kuweka kitu vizuri sawa sawa. Hata njia ikitiwa lami vizuri inaitwa tariqun muabbad. Tariqun muabbad, njia iliyowekwa sawa sawa vizuri, watu wanapita vizuri. Kwa hiyo ibada ni kufanya vizuri katika kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa maelekezo yake mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyoelekeza vizuri, na wewe ukayatekeleza kama alivyotaka vizuri, ndio maana ikaitwa ibada. Siku nyingine ukiulizwa ibada ni nini, jawabu ndio hilo. Ukiulizwa ibada ni nini, ni kumwabudia Mwenyezi Mungu katika kwa kutekeleza aliyoamrisha na kujikataza aliyoyakataza vizuri. Inakuwa kama tariqun muabbad, njia iliyonyoshwa vizuri. Hiyo ndiyo ibada. RAMADHANI na ibada. Kwa nini sikuwauliza walionitaka nizungumzie suala hili la Ramadhani na ibada? Sikuwauliza kwa nini mmetaka hivyo. Hayo wameniachia mimi, lakini naamini kwamba wao walivyoona mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, sasa mimi nielezee uzito wake, faida yake, fadhila zake. Mwezi wa Ramadhani, ibada yoyote ambayo ukiacha huku kufunga kwenyewe, ibada yoyote ambayo uliokuwa unaifanya nje ya Ramadhani kabla ya kuingia Ramadhani, ibada yoyote ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada hiyo ina malipo mara mbili, ina malipo dabo. Ibada yoyote uliokuwa unaifanya nje ya Ramadhani, ikiingia Ramadhani, malipo yake yanakuwa mara mbili ya vile ulivyokuwa unafanya nje ya Ramadhani. Kama ulikuwa unasali sala tano, sala tano zile za nje ya Ramadhani tofauti na sala tano hizi ambazo unasali ndani ya Ramadhani. Hizi zina uzito zaidi. Ukitoa sadaka nje ya Ramadhani, sadaka unaitoa ndani ya Ramadhani uzito wake ni mkubwa zaidi kuliko pia ikisadifu mali yako kutoa zaka ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi zaka hii uliyoitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani uzito wake na malipo yake ni dabo Ni mara mbili ya ile ambayo ulikuwa unaifanya nje ya Ramadhani. Kila kitu, kila kitu. Kuna sunna, kuna sadaka, kuna sadaka maalum ambayo pengine hamtarajii kwamba nitaizungumzia sadaka hiyo, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameizungumzia na mimi ninaizungumzia, lakini mimi pia baada ya hapo nitaipanua kidogo kwa yale nilivyofahamu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume katika kuzihisabu sadaka amepata kusema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika tupu ya mmoja wenu kuna sadaka. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika tupu ya mmoja wenu anapoingiza kwenye kwa mkewe sadaka. Masahaba wakamuuliza Sayyidina Muhammad, masahaba wamemuuliza baada ya yeye kuambia hilo, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fihi ajrun, hivi mtu anatekeleza utamanio wake wa kimwili alafu humo pia anapewa malipo ya sadaka? Masahaba walihoji hilo. Nimekwambieni mnayo haki ya kuhoji kila kitu. Masahaba walikuwa wakiambiwa neno wanahoji, ila wao walikuwa na adabu katika kuhoji, lakini pia walikuwa na nidhamu, wanachohoji kinaelekea, kinaeleweka. Sisi tumeshindwa kujifundisha kuhoji. Hakuna shekhe anayekataa kuhojiwa. Kuna wakati mwingine shekhe anakimbia utamhoji kinyume na utaratibu, lakini mimi niko tayari kuhojiwa, kwa sababu mtu akielewa lazima katika kuelewa kwake kutazaliwa maswali. Yale maswali anataka aulize, lazima aulize. Umeelewa vizuri eh? Ehe. Lakini nakukumbusheni, jifundisheni namna ya kueleza, kuuliza. Wengine neno lilomo ndani ya moyo wake, lingine anauliza kwa lugha nyingine, na anamtaka shekhe ajibu lile lilomo ndani ya moyo wake, sio kwa lugha ile aliyoitumia yeye. Sasa hapo tunakwenda tunakwama. Ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fihi ajrun, wa yakunu fihi lahu ajrun, vyovyote vile utavyosema anapata na malipo. Bwana Mtume aliwajibu kwa kuambia, araaita law wada'aha fi haramin ayakunu lahu wizrun, unaonaje kama kitendo kile angalikifanya kwenye haramu, yani angaliweka budhi yake kwenye budhi ya haramu, si yake, si mkewe, atapata madhambi? Hapati madhambi? Jawabu, atapata madhambi. Kwa hiyo akiweka kwenye halali atapata thawabu. Napotaka nifike ni wapi? Ni kwamba hata sadaka hiyo unaifanyaga wakati wa kula mchana wa kawaida, ikitokea umeifanya wakati huu, malipo yake ni makubwa vile vile. Mmenielewa? Mimi ninatoka kutoka katika maneno niliokuwa nayasema kwamba amali yoyote uliokuwa unaifanya wakati wa kawaida, sio wa Ramadhani, Ukiifanya wakati huu wa Ramadhani malipo yake ni dabo. Kwa hiyo hata sadaka hiyo ukiifanya wakati sio Ramadhani ina malipo yake, ukiifanya wakati huu wa Ramadhani malipo ni dabo, malipo yanakuwa makubwa. Sasa mimi nataka niseme neno fupi tu ili nitimize mradi wa walioniambia kwamba nizungumzie Ramadhani na ibada. Nataka nitimize mradi wao mara moja. Ramadhani na ibada ni jambo muhimu sana, kusali sana, kufunga ndio tunafunga sasa, kusali sana, kutoa sadaka sana, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa ukarimu wake unazidi ndani ya mwezi mtukufu wa, anamwaga kabisa, karihil mursala, kama upepo ulioachiwa unamwaga tu, unakwenda tu. Ndio Bwana Mtume alivyokuwa, na sisi twatakiwa tumuige Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ukarimu aliokuwa akiufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ibada ya kutoa, ibada ya kusali, ibada ya kuonea watu huruma, ibada ya kuwapenda watu, maana kuwapenda watu ni ibada. Mwezi wa Ramadhani kithirisha kuwapenda watu. Watu, mimi sisemi kuwapenda Waislamu, mimi siishii kuwapenda Waislamu, mimi nasema kuwapenda watu. Watu kwanza, kama watu uwapende. Wengine wamejifunza kwamba hampendi ila yule ambaye analingana itikadi, Muislamu mwenzio. Huyu Muislamu mwenzio ana hadhi zaidi, ana fungu lake kubwa zaidi la kupendwa, lakini na mtu mwingine umpende. Kwa mfano, si Muislamu lakini jirani yako, mnaishi vizuri, mnapeana chumvi, mnaazimana moto, hivi uache kumpenda? Kwa sababu ukiuliza itikadi yenu tofauti, kweli huo jirani utakuwepo tena? Sasa wengine wamesoma hivyo, wanaona kwamba midhali jirani sawa, lakini midhali ya akida yetu tofauti, basi sina haja naye. Hayo sio mafundisho ya Uislamu. Mafundisho ya Uislamu yamehimiza jirani. Bwana Mtume, Bwana Sayyidina Jibril alikuwa anakuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimuhusia kuhusu jirani yake. Hakusema jirani yake yeye lazima awe Muislamu, na mtume amesema mazala Jibrilu yusini biljari, hakuacha kuendelea Jibril ananihusia kuishi naye vizuri jirani yangu, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikadhania huyu ataniambia mali yangu arithi. Hana haki ya kurithi. Waje haki ya kurithi ni wanao na ndugu zako uliozaliwa nao. Unaona hivyo? Na huyo mtume yeye moja kwa moja harithiwi. Nahnu maashira al-anbiya'i la nurath ma taraknahu sadaqa, sisi mitume haturithiwi, tulichokiacha ni sadaka ya umma. Kwa hiyo yoyote yule ambaye imetokea kuwa ni jirani yako, lazima uishi naye vizuri, hata akiwa mbaya mbaya, kwa maana ana tabia mbaya, wewe fanya muhawala uendelee kuwa na tabia nzuri kwake. Wanatokea wengine wanahitaji uvumilivu wa hali ya juu ili muweze kuishi. Sasa kuwa mvumilivu wa hali ya juu mpate kuishi. Ndio Muislamu anatakiwa hivyo, kwa sababu katika kufanya hivyo Ndio unautangaza Uislamu, unauwekea njia Uislamu, unaufagilia njia Uislamu upate kupita wende kwa wanaohusika. Lakini ikiwa kazi yako kurudisha mapigo, una kisasi, una chuki, ujue hapo Uislamu unaufungia njia, utakuwa hawendi mbele. Hivi matangazo mengi ya baadhi yetu kuhusu Uislamu tumeutangaza vibaya, wengine tumewakwamisha. Walikuwa wanataka waje katika Uislamu, lakini wamesita kwa sababu ya baadhi ya tasarufati ya baadhi yetu. Hapa ninawakumbusha kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa ibada ni kujitahidi kukaa vyema na jirani zako. Hafungi na wewe umepika futari, mwambie mkeo ampelekee jirani yake mahanjumati aliyoyatengeneza. Pelekee jirani asiyefunga, si Muislamu. Sio Muislamu hakufunga. Huyu Muislamu hakufunga, huyu mwache kwanza. Mpelekee Muislamu asiyefunga, huyu ni bora kwa wakati huu. Mnanielewa vizuri nyie? Huyu si Muislamu hakufunga, kumpelekea zawadi ya futari, huyu ni bora kuliko yule Muislamu ambaye hakufunga maksudi. Mnanielewa? Kwa hiyo mpelekee jirani yako kalimati, visheti, na yule vile ambavyo wewe umepika, ambavyo unaona hivi jirani yako naye ataenjoy kula kama unavyoenjoy wewe, mpelekee. Huo ndio Uislamu na hiyo ndiyo ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna ibada ambayo tunaghafilika nayo sana Waislamu tunaokuja kusali. Ibada sisi tunaosali tunasali sala tano alhamdulillah, na baadhi yetu tunahudhuria tarawihi alhamdulillah, lakini kinachoonekana wengi wetu ni wavivu wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wavivu wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu, ni wavivu wa kumsabihi Mwenyezi Mungu, ni wavivu wa kumtaka maghfira Mwenyezi Mungu. Imekwenda mpaka wengine sasa wanasema hivi kwamba hawa masufi wamekuwa mwezi huu wa Ramadhani kama walokole, wanaimba imba sana msikitini. Lugha hiyo ishakuwa inasemwa. Sisi masufi, hii misikiti yetu yote ni ya kisufi. Misikiti isiyokuwa yao hii ni misikiti ya masufi, kama huu msikiti wa Manyema. Huu msikiti wa Manyema, wameweka jina lao Manyema Tariqatul Qadiria, maana masufi. Huu msikiti wa masufi kabisa, mpaka mtu aubatize huu, mpaka mtu aje aubatize vingine. Lakini hivi sasa hivi huu msikiti wa masufi, na kwa bahati nzuri na imamu wake naye ni sufi. Mimi khalifa wa Tariqa al-Qadiria, na silsila ya mashekhe wangu kutoka kwa shekhe wangu mpaka kwa Bwana Mtume ninayo. Unaona, ninayo. Kwa hiyo mimi mtu wa tariqa sufi, sufi. Kwa hiyo msikiti nimeukuta umeandikwa Tariqa al-Qadiria, na mimi nimekuja mtu wa tariqa. Kwa hiyo msikiti huu ni sufi, msikiti wa Mtoro hivyo hivyo sufi, msikiti wa Aljumaa Kitumbini sufi, msikiti wa Makonde sufi, Shadhili sufi, Sheikh Idrisa sufi. Misikiti yote 99.9% sufi.
Sikwambii Dar es Salaam, bali ndiyo hali ilivyo Tanzania nzima. Wenzetu wachache wanasema, nasikia huko kwenye clips kwamba hawa wamekuwa mwezi huu wa Ramadhani ni walokole. Sasa mimi napenda nitizame tafsiri ya ulokole. Mlokole ni nani? Mlokole ni yule ameshikilia kwa kukazia ile dini yake, kaishika kwa kukazia ile dini yake, ndiyo mlokole. Nikupeni taarifa msiokuwa nayo, labda wachache katika nyinyi wanayo. Imamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, yeye mwenyewe ni katika ali baiti Rasulillah, ni katika masharifu Bani Hashim. Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i, yeye mwenyewe ni katika ala baiti Rasulillah kupitia Bani Hashim, ni sharifu yule. Sayyid Abdul Qadir Jilani naye ni katika ali baiti Rasulillah, ni sharifu yule. Sasa Imamu Shafi'i katika zama zake walikuwepo watu wanaitwa Arrawafidha. Arrawafidha hawa wana kisa maalumu mpaka wakaitwa jina hilo, lakini walizidi katika kumpenda Sayyidina Ali kiwango ambacho kimevuka kidogo mpaka. Arrafidha walimpenda Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ambayo ndiyo ras, ni kichwa cha masharifu. Walimpenda mpaka wakavuka mpaka. Unaona hivyo? Yaani hata Ahlus Sunna wal Jamaa sasa hawakuridhika nao. Ahlus Sunna wal Jamaa hawakuridhika hawa na mapenzi yao ya aina hiyo kwa Sayyidina Ali. Mnanielewa vizuri? Naomba mnielewe vizuri, kwa sababu hapa kuna zawadi ya muumini aliyopo hapa, kaelewa vizuri atapata zawadi. Iko zawadi live moja kwa moja, yani madian. Lakini baada ya kuwa nitamuuliza swali la kwamba amenielewa darasa langu, ikiwa ataonesha kwamba ameelewa, hiyo zawadi naye atapata. Kuna zawadi imeletwa na mwenye hiyo kampuni hiyo ya online, Aiwa Online, ndo aloleta, na mwenyewe yuko hapa hapa, sikuoneshini mkaanza kumvamia nyie kabla ya mie. Kaleta zawadi hiyo, lakini kwa yule atakayeweza kujibu swali atakaloulizwa na muhadhiri kwamba kaelewa, manake ata arkas yule akijibu zawadi atapata yeye, ingawa naye na online yake hapa inachukua. Kwa hiyo Arrafidha ni watu walionozea, waliofanya ghuluwi katika kumpenda Sayyidina Ali na watoto wake Hasan na Husaini, ndio wanaitwa Arrafidha. Arrafidha jamu yake Rawafidh, lakini hiyo kwa mtu anayejua Kiarabu. Wewe utosheke kwamba kuna Arrafidha, hao marafidha wajumuishe hivyo, wewe usiwajumuishe Kiarabu, unaweza ukaharibu. Kiarabu akitakiwi mtu aharibu, isiwe broken. Wewe Arrafidha kina nani? Arrafidha ni watu walionozea katika kumpenda Sayyidina Ali na watoto wake Hasan na Husaini na ukoo huo, hao ndio Arrafidha. Sayyidina wa Maulana Imamuna wa qudwatuna al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i Na yeye alikuwa anawapenda kweli kweli masharifu. Yeye sharifu, lakini alikuwa anawapenda sana Ali Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mpaka baadhi ya watu wakamwita naye katika Rafidh, na yeye wakamuhusisha na kundi hilo la kumpenda sana nani? Kumpenda Sayyidina Ali na kumpenda watoto wake. Lakini yeye hakuvuka pamoja na wale waliovuka mpaka. Imamu Shafi'i hakuvuka pamoja na wale waliovuka mpaka. Sijui umeelewa vizuri. Yeye alipenda huku akichunga taratibu na mipaka na taratibu ya Uislamu. Umeelewa vizuri eh? Lakini maadui wake, maana hakuna shekhe asiyokuwa na maadui, hakuna imamu asiyokuwa na maadui. Hata imamu wa msikiti wa uchochoroni kabisa hauna chochote, naye ana maadui wake. Sikwambii msikiti kama huu wa Manyema, msikiti wa uchochoroni huko hata sadaka haziendi. Sikwambii msikiti huu ambao mimi nimekuja hapo leo, nimepita hapo, nimesimama hapo, imesimama na gari bwana, ili boksi la tende la shehe, yani mimi imamu shehe wangu nimepewa, masifichi, nimepewa na nishatia kwenye gari, tandika, nimeshatia kwenye gari, yani katika gari imo boksi la tende, umeona eh? Lakini huwezi ukakaa katika kisikiti cha uchochoroni huko ukapata boksi zima zima la tende, sidhani. Ukipata kitende zile tatu mbili tatu imefungwa katika kinailoni kile, unaona hivyo eh? Kile ndio huko uchochoroni. Lakini imamu yule naye wa kule naye ana maadui zake, wakati ilikuwa wala isifikiriwe kuwa naye apate maadui, lakini ana maadui. Uadui wenyewe unatoka nini? Na zile tende tatu zile, kwa sababu kwake zinaweza zikawa zimefika nyingi, anataka zigawe, watu wanamshuku kwamba pengine hakugawa zote, tayari kagawa, lakini wanaona pengine hakugawa zote, na mtu mwingine anatamani ingelikuwa mgawaji ndio yeye. Hayo ndiyo tuliyo nayo. Maadui wa Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i hana kosa lolote, lakini kwa kule kuwapenda Ali baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kuna watu hawawapendi. Hata hivi sasa hivi kuna watu hawapendi masharifu. Hivi sasa hivi ninavyoongea hivi, mtu mwingine hapa ukimwambia masharifu anakaribia atapike nyongo. Kwa nini? Hao kina nani? Hao ni watu wa Bwana Mtume, na Mtume amehimiza tuwapende. Mtume hatufanyi hivi hivi, kuna mahimizo ya Bwana Mtume, tuwapende hawa. Wakamwita naye Rafidh. Yule ni nani? Rafidh. Sasa basi, msije mkashangaa, si tunaompenda Mungu wakati huu wa Ramadhani, kila wakati subhanallah wa bihamdihi subhanallah la. Sasa hivi tunaitwa walokole. Tumepewa jina gani? Mbwa ukitaka kumuua, ingawa mbwa anasaidia sana kulinda, analinda nyumba yako, asogei mwizi, kibaka haji, au sio? Lakini umemchoka sasa na unataka umuue, unampa jina baya, unampa sasa yule hana makosa yule mbwa, tena sio mweusi, kwa sababu Mtume sikasema waueni mbwa weusi. Yule sio mweusi, yule mwekundu mweupe, analinda hapo nyumbani, vidudu vidudu vile vinaokapata pata kuku haviji. Lakini wewe umechoka kukaa naye, unataka umuue, unaanza kumpa jina la bovu, kwamba huyu siku hizi inaonyesha anaanza kuwa kichaa kichaa huyu, ili upate nafasi ya kumuua, unampa jina la kichaa ili tu umuue. Sasa na hao hivyo hivyo wameona kwamba sisi tunamdhukuru Mwenyezi Mungu sana, tunafanya istighfari sana, Kwa pamoja na msikiti tunautia makelele kweli. Wao hawataki hilo, hawataki tumsabihi Mwenyezi Mungu, kwa sababu pale hakuna tunachokitaja. Tunamsabihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, maneno mawili ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kalimatani khafifatani thaqilatani fil mizan, katika ulimi mepesi, katika ulimi, khafifatani fil lisan thaqilatani fil mizani, maneno yenyewe mawili, subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. Sasa wakati kama huu, kama hatukusema sana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, tuseme nini? Wale wenzetu wanaoimba mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi na wamesimama wima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena Waislamu wallahi hawajaguswa. Mnawaona hamwaoni? Ligi ikiendelea, na leo pengine iko ligi pengine, Watizameni wapenzi wa timu yoyote katika timu zile, wanasimama na ngoma zao toka mechi haijaanza mpaka inaanza mpaka inamalizika, na mpaka mtu kafungwa bado anaimba mwimbo unaoendana na mambo yale. Wale mshawasikia kuwagusa? Weshaguswa wale? Anayeguswa ni huyu anayesema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ndo maneno yenyewe jamani, kuna tusi humo? Angalau kuwa ni tusi tu, ni tusi hilo. Je, tukisema hivyo ndo tumewatukania wazee wao? Halafu hapo hiyo bid'a imekaa wapi? Bid'a yenyewe hapo, kama yupo mtu anieleze bid'a hapo imekaa wapi, na ile zawadi nitampa yeye. Hiyo zawadi huyo nampa akiieleza kwamba hiyo ni bid'a, maana mwisho wake atasema Mtume hakufanya, ndio mwisho wake.
Sallu ala nabi.
Na mimi nangojea hilo anithibitishie kwamba masahaba walikuwa wanasifiwa jambo na Mtume alafu wao hawalifanyi. Yani waambiwe kalimatani khafifatani thaqilatani fil mizani, khafifatani fil lisani, habibatani inda arrahmani, alafu masahaba hawasemi. Sijui elimu bahari, elimu ni bahari kubwa, na mimi sina hata ngarawa ya kuvukia, sikwambii meli, sina hata ngarawa, lakini na wasiwasi kwamba hatoweza kunambia mtu. Na kwa hiyo nawatakeni na waombeni, endeleeni kuwa walokole katika mwezi huu wa Ramadhani, kuwa walokole, kwa sababu nikwambieni kitu jamani, Mungu hakuwasifu ruhbani katika Qur'ani. Maruhbani mnawajua? Kweli? Wewe bwana waambie maruhbani kina nani? Ar-ruhban. Wametajwa kwenye Qur'an. Ma katabnaha alaihim illa umesahau aya. Haya, fungua msahafu. Haya. Lakini tusome Qur'ani, itatusaidia. Sisi kila tukikwama Turudie tu kwenye Qur'ani, itatusaidia. Mungu amesema hivi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aya ile ambayo inaishi mbele inasema wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi yaquluna. Nani kina nani wale wanaosema hivyo na Mungu anawasifu kina nani hao jamani? Katika msahafu hapo, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, nyuma leteni hiyo msahafu, kwa sababu hapa msahafu tu, hapa msahafu sunna za Bwana Mtume, msahafu na sunna za Bwana Mtume uipate upesi. Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, katika hitima tunaanzia hapo. Katika juzu za hitima zimekalia hapo, nayo ipo hiyo. Aha, msahafu huo leo unakushinda, lete bwana wewe. Wa idha sami'u ma wa idha juzu ya 5 ya 7
Aya 7. Idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum
sasa nyuma nyuma yake inasemaje?
tajidanna ashadda an-nas
Adawatan lilladhina
amanu alyahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara
mawaddatan inna nasara
dhalika bi anna minhum
bi anna minhum qissisina, makasisi ndio maruhbani,
banu wa annahum la yastakbirun.
wa annahum la yastakbirun. Anawasifu Mungu, hawasifu. Sasa mimi akiniita mlokole, niko msikitini nasema subhanallah, subhanallah, niite tu, ushaniharibu hapo au umenizidi kuninyanyua? Kwa sababu huku makasisi, maruhban, makasisi, jamani, mnawajua makasisi au hamwajui? Hamwajui? La ilaha illa Allah. Huyu jamani jekafa hapa sasa hivi yupo hajazikwa, yuko St. Joseph hapo, si yule?
Ndio
Lakini Waislamu jamani, tamjua vitu. La haula wala quwwata illa billah. Kasisi yule
sisi ndio sahihi. Sawa.
yule kasisi, lakini sio anayosifiwa. Lakini mimi nataka mjue tu kasisi ni nani, lakini sio wanaosifiwa hapa. Wanaosifiwa hapa sifa na yule kuna tofauti. Unaona? Mmeshindwa kunani, yani nisingependa hii mambo yatokea. Maanake surati nani? Al-Maida au surati Tauba? Al-Maida au Tauba? Kumbe sio wenyeji katika Qur'ani yetu, sio. Unaona hivyo? Hii surati Al-Maida Mwenyezi Mungu anasema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina. Ndani ya manasara kuna makasisi, na hii aya haijafutika, haijafutwa. Wako makasisi wanaelewa mambo kwa uhakika wao, wala hawako pamoja na yanayoendelea. Kuna makasisi na maruhban. Arruhban manake ni wale makasisi ni wale wataalamu, arruhbani ni wale wataabadi. Umeona hivyo eh? Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna, hawana kiburi hao. Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, na wakisikia yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i, utaona macho yao yanamiminika, yanabubujika machozi.
Mimma arafu min alhaqi, kwa haki walioijua. Kwa sisi tunachotakiwa jamani, tuisome Qur'ani, tuifasiri vizuri, tuwafasirie waliopo, watatokea tu, tusikate tamaa. Yaani wewe usiuone msalaba mkubwa wewe ukamkatia tamaa. Huyo ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, anaweza akabadilika, akauvua taratibu, akaweka pembeni, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Tatizo sisi hatujatoa maelezo vizuri, hatufanyi kazi yetu kama tunavyotakiwa tufanye. Yaani ukimwona mtu kavaa msalaba mkubwa, ana cheo kikubwa kule, wewe ushakata tamaa, sema tena huyu Unakata tamaa wewe kiumbe wako huyu? Au wewe uliye Muislamu umekuwa Muislamu wewe mwenyewe? Sio ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqqi yaqulun rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Mungu tumeamini sisi na tuandike tuwe kati pamoja na mashahidi. Wama lana la nu'minu billahi wama ja'ana min al-haqq. Kwa nini tusimwamini Mungu na yale yaliyotujia katika haki? Wanatma'u an yudkhilana rabbuna ma'a alqaumi as-salihin, tunatumai Mungu atuunganishe na watu wema. Wanatangaza waingizwe na watu, wala pepo haitaji, kwa sababu ukiitaja pepo lazima uende kuwa na watu mema uende nao. Hata sisi tunaomba nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, lazima tuungane na watu wema ndio tutaingia kule peponi. Sijui mmenielewa? Sasa twendeni. Nasema hivi, nilikuwa ninasema nini? Ibada na Ramadhani ni vitu ambavyo vinatakiwa, ni wakati wa kutilia mkazo sana kusali sala za fardhi na sala za sunna. Ni wakati wa kutilia mkazo kutoa sadaka, ni wakati wa kutilia mkazo kufanya kila unaojua kuwa huu ni wema, kumsaidia mtu mzigo wake, kufanyaje, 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 kila unachokijua kwamba huu hiki ni wema. Wakati wa Ramadhani kina malipo ya ziada dabo kuliko mwanzo. Kama vile ukitoka hapa ukenda kuhiji Maka, mji wa Maka ukifanya dhambi pale dabo, ukifanya kheri dabo. Mji wa Madina ukifanya dhambi dabo, ukifanya kheri dabo. Na huku tuliko sio Maka wala Madina, bali mji wetu na ile mji ambao Ramadhani imeingia na Waislamu wao na wao na wewe mji huo nao unapata nafasi ya kuwa kama Maka na Madina. Ibada zinatadhaaf, ibada zinakuwa dabo kama Maka na Madina. Sharafu ndogo hiyo. Isipokuwa sasa kuna tatizo ambalo hili ndio nataka kumalizia muhadhara wangu. Watu kama nilivyosema jana, sehemu nyingi nimesema hapa, nimesema nikaenda Tandika nikasema hayo hayo katika msikiti, kwamba kuna tabia ya mazoea. Ramadhani tumeizoea, swala tumeizoea, msikiti tumeuzoea, na kwa sababu ya mazoea hayo tunaingia msikitini sasa na sokoni. Hatuingii kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa kuingia msikitini kwa sababu ya mazoea. Ramadhani hatukuingia katika Ramadhani kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani wanatakiwa Waislamu wote washughulike mwezi 29 kuutazama mwezi. Wanatakiwa Waislamu wote wenye uwezo wa kuona washughulike kuutazama mwezi. Wakisha kuuona, kuna maneno Bwana Mtume amefundisha yasemwe: Allahumma ahillahu alaina bilyumni walbaraka, Mungu udhihirishe ule mwezi kwa amani na baraka. Dua hii utaipataje kwa mwezi ambao ni wa kimataifa? Niambieni, wewe hushughuliki kutizama mwezi, Na wala hujali kuona mwezi wa Ramadhani. Maanake wanaoshughulika na mwezi wa kimataifa wao hawajali suala la macho yao kuona mwezi wa Ramadhani umeingia. Huyo kaingia katika mwezi wa Ramadhani kama unavyotakiwa, alivyoelekeza Bwana Mtume. Bwana Mtume amehimiza watu watahari Ramadhani, wauchunguze chunguze mwezi wa Ramadhani kuonekana kwake. Wakisha kuona watoe taarifa kwa eneo linalohusika. Lakini ukisha kuona, Mtume ametufundisha Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal baraka, Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal baraka. Na kuna dua nyingine nyingine amefundisha Bwana Mtume, tunapata kuzisoma hizo kwa mwezi wa kimataifa. Utasoma dua hiyo kwa sababu hukuona, hakuna mwenzio ndugu yako alikuja, bwana njoo, mimi namuona ule pale ule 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 ule, kama zamani ile. Watu wameondosha taratibu za kuingia katika mwezi wa Ramadhani, wameweka taratibu zao kwamba mwezi utapaonekana popote duniani, wala hukutangaziwa wewe, unafunga. Haya, faida hizi hii dua sio fardhi, sio wajibu, lakini sunna. Na wewe unasema mtu wa sunna, wewe hii hapa sunna unaiacha. Nahimiza, nakumbusha, tusiingie ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa haya mazoea ya sasa tuliyopewa haya. Tujitahidi kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa taratibu alizotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uona ukatoa taarifa na wewe, maana masahaba walikuwa wanatizama mwezi, unaona hivyo. Na mtu hata kama kauona huko anakuja baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah inni raaitu alhilala albariha. Nusu ya hadithi imekuja hiyo, atashhadu an la ilaha illa Allah, atashhadu anni rasulullah. Alivyoshuhudia hivyo, ya Bilal adhin fi nnasi alyasumu ghadan. Huo ndio utaratibu aliotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamani, sasa watu wanaojiita wao ndio wana sunna sana, hizi sunna zenyewe hazitaki. Sisi tunayetekeleza, Mtume amehimiza wakati huu tustaghfiru sana, tutoe shahada sana, ile ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Sio kwamba ubunifu wetu, Mtume amehimiza tushahidie sana, tushuhudie sana, yale maneno yanasema pale yote yametakiwa na Bwana Mtume. Wao tatizo lao, kwa nini mnakaa pamoja watu wengi mnasema hivyo? Haijakatazwa kukaa pamoja na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, bali imehimizwa kukaa pamoja na kumdhukuru. Ahadithi chungu mzima zimekuja kuhimiza watu kukaa pamoja na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, na Mtume amevisifu vikazi vya dhikri. Hii hapa kikazi cha dhikri vile vile hichi, kwa sababu tunasoma ilmu, ni kazi cha dhikri. Sasa tukiviondosha vikazi hivyo, vile vikazi alivyovitaja Bwana Mtume, lini tutavikaa? Kawakuta watu masahaba wamekaa, mnafanya nini hapa? Wakasema tumekaa tunamdhukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa alivyotuneemesha Uislamu. Wamesema tunamdhukuru Mwenyezi Mungu, wamekaa. Mbona hakuambia kwamba msikae pamoja, kila mmoja aseme lake? Kwa hiyo jamani, kutuita walokole ni sawa sawa na wale waliomuita Sayyidina imamu wetu Imamu Shafi'i kwamba yeye ni Rafidh, lakini Imamu Shafi'i akasema jibu lake, akasema kama ikiwa kuwapenda Ali baiti Rasulillah ndio Rafidhi mimi, basi washuhudilie watu wote mimi Rafidhi.
Kama ikiwa kumpenda Ali pamoja na kizazi chake ndio Rafidhi, basi nawashuhudilie watu mimi Rafidhi. Imam Shafi hakukataa. Sasa na hawa wanaotusi sisi walokole, na washuhudilie sisi kwa sababu ya dhikri hii ndio tumekuwa walokole, na washuhudilie kwamba sisi walokole. Sisi tumeng'ang'ania. Mlokole ni yule ambaye ana hamasa katika jambo lake, atoki kanisani, atoki nini, atoki, yani kashika kweli kweli, ndio mlokole tunamuita. Kwa hiyo wala haina tatizo, wanakusudia kutukana, lakini tusi yenyewe wamelikosea. Bali sisi kama tukigeuza hapo tukipeleka kwao na nini, na sisi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wallahi hatutaki tumjibu mtu majibu yasiyostahiki wala tumwite jina asilostahiki. Sisi tunazingatia watu wote hawa ni Waislamu, isipokuwa Mungu kawapa hawaoni vizuri, Mungu awasaidie waone. Basi ndio hicho tunachosema sisi, Mungu awaongoe, wala hatusirudishe, ila tunawaambia kwamba mwezi huu wa Ramadhani miongoni mwa mambo yaliyokatazwa kutukana. Sasa wewe ukituambia sisi walokole kwa kusudio la kututukana, naona hiyo funga unayo tena hivi, unakuwa huna funga. Huu ni mwezi wa ibada, si mwezi wa kutukana. Huu ni mwezi wa ibada, si mwezi wa malumbano. Huu ni mwezi wa ibada, si mwezi wa mijadala hii ambayo tunaianzisha kila ikiingia Ramadhani Waislamu ndo mjadala umeanza. Mjadala ambao unaondosha hata ile mahaba baina yetu, mjadala ambao unaondosha hata ile takatufu yetu, mshikamano wetu, haitusaidii kitu wala hatutofaidika. Kufunga kwa mazoea, kusali kwa mazoea, tuachane nako. Ibada ya mazoea tuachane nayo, turudi kwenye ibada iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimepata taarifa hapa, kuna muumini mmoja kaingia msikitini hapa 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 hapa. Muumini mmoja sijui kama juzi majuzi, siku ya Jumamosi, muumini mmoja kaingia hapa msikitini, kaingia na bunda la fedha hizi nyekundu zenye thamani kubwa hizi. Si mnajua kwamba katika noti za Tanzania zenye thamani kubwa ndani yake ni hizi nyekundu Akawa anagawa kwa aliowakuta, kagawa kagawa kagawa. Mtu mmoja kasimama anaswali, si kamkuta kakaa yuko katika tashahudi. Unaona hivi? Kwa sababu ya mazoea, ibada ya mazoea, ibada ya yeye yule mgawaji hakujua kwamba huyu midhali yuko katika tashahudi, bado yuko katika sala, siwezi nikamshughulisha na hili la kumpa pesa. Kaamua kumpa. Na yule mwenyewe aliyepewa kwa sababu ya mazoea kapokea na akanong'ona asante, kamnong'oneza yule aliyempa. Jamani, sio ibada ya mazoea hiyo? Yaani tumemzoea Mungu kwa kiasi hicho. Yaani mtu amesahau kwamba yuko mbele ya Mungu, yuko mbele ya Rabbul Izzati wal Jalal, na huyu anayegawa hajui kwamba huyu yuko mbele ya Mungu. Wallahi mimi kuna watu wengine na tabia ya kutaniana taniana nao, lakini akiwa anasoma Qur'ani wallahi simtanii wala si ya, hata kama nina haja naye. Siku hizi yuko mtu mmoja hapa Kahama msikiti huu, unaona hivyo, alikuwa anapenda sana kusoma Qur'ani. Wallahi niko namheshimu sana kwa jambo hilo la kusoma Qur'ani. Mimi naye tunabishana katika mambo haya, lakini kwa kuwa alikuwa anapenda sana kusoma Qur'ani, wallahi nilikuwa kwa sababu ya nini? Kila wakati anapenda kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo pale anaongea na Mungu. Sasa mimi utani wangu pale tena hawendi. Sasa kwambie mtu tayari kishahirimia sala, yuko katika tashahudi, anaongea na Mungu, mgawaji wa hela Anaona ule naweza nikampa tu, akampa 10,000, na yeye kwa mazoea kapokea na asante, maana kaona kwamba huyu nikichelewa kumpa hii asante, kaondoka, nitampa nani? Na kwa kuwa 10,000 wakati huu, wakati mwingine mtu ukimpa 10,000 huu unajua umempa mziki kweli, yani umemwahi kweli. Huyo ndio ukweli wake. 10,000 sio mchezo. Unaweza ukatoka nyumbani kwako hiyo ukenda mpaka ukarudi saa 12 jioni hujainasa hiyo. Sasa yule akaona asante, lakini haya ni mazoea, haitakiwi. Lazima tujue utaratibu wa sala, tusiswali kimazoea, wala Mungu tusimzoee mpaka unajiona kwamba wala hauko kwa yoyote. Ujue ukikaa unaswali uko mbele ya Mungu, kuwa na woga, kuwa na woga, yani woga wa kikweli kweli, sio woga wa kutengeneza wa kuact, sio woga wa kiusanii, woga hasa, kwa sababu uko kwa mbele ya Mungu kwa yakini, uko mbele ya Mungu. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Sasa haya tunayakumbusha, tusirudie rudie kukosea kosea katika vitu kama hivyo, tukafanya ibada kwa mazoea mazoea ovyo ovyo. Ndio maana wengine wanaingia msikitini hajui kama naingia msikitini. Ukiingia msikitini kuna taratibu zake. Siku ya Ijumaa kuna taratibu za kuingia msikitini, wala haitakiwi. Kwa mfano umezikuta nafasi unaziona mbele, wewe ukakiuka watu na kwenda kuifuata ile nafasi. Hao waliotangulia kama wamefanya uzembe wa kukaa vizuri, dhambi ni yao. Wewe waache, kaa ulipofikia, kaa ulipo, wala haina maana ya wewe kwamba ile nafasi unayoiona kule lazima uipate. Unapenua penua watu, hiyo utaingia motoni na juma yako inakuwa laghun. Faqad lagha wa man lagha fala jum'ata lahu, mwenye kufanya mchezo hana Ijumaa. Kwa hiyo nimependa nihitimishe maneno yangu ya Ramadhani na ibada kwa kusema kwamba ibada yenyewe tusiifanye kimazoea, wala kufunga kwetu tusifunge kimazoea, bali badala yake turudi tusikilize kwa wanazuoni wetu wanatuelekezaje namna ya kufunga, turudi kwa mashehe zetu wanatuelekezaje namna ya kusali, turudi kwa mashehe zetu wanatuelekezaje namna ya kufanya mambo ya kheri, tarawihi na vinavyofuata. Unaona hivi wengine wanalazimisha hivi sasa tarawihi lazima iwe rakaa 8, lazima, na asiswali rakaa 8 mlokole. Ukilazimisha hiyo unakwenda mbali. Usilazimishe, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesali rakaa 8 11, ndio alizosali Mtume. Kasali mbele ya nani? Jiulize, kasali Mtume mbele ya nani? Mbele yako? Hapana, kasali mbele ya Sayyidina Abu Bakari, kasali mbele ya Sayyidina Umar, kasali mbele ya Sayyidina Uthman, kasali mbele ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kasali mbele ya Saad ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, nani nani, masahaba wote wakubwa wakubwa ndio alosali nao hizo rakaa ngapi? 11. 8 ongeza 3 11. Mtume ndizo alizosali hizo. Kwa hiyo wanaoelewa sala ya Mtume ni kina nani? Wanaoelewa vizuri sala ya Mtume ni kina nani? Masahaba. Lakini masahaba hao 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 hao, naye Sayyidina Abu Bakri katika utawala wake yeye ndio kiongozi wa Waislamu, naye akasali hizo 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 11, hakuzidisha. Lakini baada ya Sayyidina Abu Bakr aliyeishi miaka miwili katika utawala, akaja Sayyidina Umar yeye akapita msikitini akawakuta watu auzaan, yani vifungu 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 wanaswali, kila mmoja na imamu wake. Alichofanya akaona, hebu niwakusanye wa watu juu nyuma ya imamu mmoja. Kwa hiyo akavunja makundi yale yote akawapa imamu mmoja, naye ni Ubay. Alafu qiraa, maana kilichopoza ni qiraa. Qiraa cha Mtume alichosalia hizo rakaa 8, rakaa moja baada ya surati al-Fatiha inasomwa surati al-Baqara yote, inakuja Ali Imran yote, surati Nisa yote. Akimaliza hizo anarukui. Pale anaporukui muda wake ni kama ule muda ule aliyosoma hizo sura. Akisujudu, pale anaposujudu muda wake kama ule muda aliosoma zile sura. Nambieni billahi alaikum, mimi na nyie hapa, mimi naweza kulianzisha hilo hapa kabisa. Mimi ningali mzima, sio nimekwisha kesi hicho, miguu ningali nayo, tashika juzu hapa, tuzianzishe hizo. Siku ya pili tutaonana, Kwa sababu baina yenu kuna dereva wa bodaboda, baina yenu kuna dereva, maamuma wangu kuna dereva wa bodaboda, maamuma wangu kuna dereva wa daladala, maamuma wangu kuna mbeba zege, maamuma wangu kuna watu chungu mzima na kazi aina, kila aina ya kazi. Upige hivyo kama alizozipiga Bwana Mtume. Siku ya pili utaendesha bodaboda? Hivi tu dereva bodaboda huwa anamwambia mwenzie, oya, bodaboda haina foleni. Anamwambia mwenzake wa mbele, bodaboda haikai foleni, kwa maana kwamba wewe upite tu. Uendeshaji huo utauweza baada ya rakaa hizi 8 za kama alizosali Bwana Mtume. Sayyidina Umar kwa hikma yake, na hakuna anayeheshimu matendo ya Bwana Mtume kama Sayyidina Umar. Kama tukisema kwamba sisi tunaheshimu zaidi kuliko Umar, haya na tuseme, lakini mimi ninavyojua yeye hatumwezi. Lakini na mtu hawezi kuzusha, ni Umar hawezi kuzusha, lakini yeye akaelewa, napunguza kisomo nazidisha rakaa. Kapunguza kisomo kazidisha rakaa. Na Qur'ani pahala popote ile aya inayosema faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu ssalah, ile aya inafanya kazi popote pale. Someni kile kinachowezekana, simamisheni sala. Kwa hiyo mimi hapa kuna mmoja, siku moja mimi nimesoma inna atainaka, nikasoma qul a'udhu birabbin nasi siku ya Ijumaa. Kijana mmoja akaniambia, bwana wewe bwana usomi Qur'ani bwana. Nikamwambia wewe muogope Mungu, muogope Mungu. Inna atainaka ni Qur'ani, wala haina udogo. Qul a'udhu birabbil falaq au qul a'udhu birabbin nas ni Qur'ani, wala haina udogo. Muogope Mungu. Mimi hapa nawasalisha Ijumaa wafanya biashara, nisome idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, yote ile, alafu nije kusoma nikulipwa au nipige surati Dukhan. Siku ya pili watakuwepo hapa wafanya biashara watatafuta msikiti mwingine, unaona, watatafuta Kuna msikiti umezuka hapa kwa sababu tumegombea nguzo tu hizi. Watu wamekwenda kuzusha msikiti nyumbani kwao na wanaswali Ijumaa kwa ugomvi wa nini? Nguzo. Hivi niambieni, ndani ya nyumba ya mtu inasihi Ijumaa? Lakini watu wanaswali Ijumaa mpaka hivi ninavyokuambieni, na wanaswali tarawehe na wanaswali manake na itikafu. Ndani ya nyumba ya mtu iko itikafu, lakini ndio hivyo inaendelea. Sasa naomba tumuelewe Sayyidina Umar aliyemweka imam akamtaka apunguze qiraa azidishe rakaa, unaona hivyo. Alafu alivyokuja kuwaona watu wako nyuma ya imamu mmoja na mambo yanakwenda kama hivyo alivyoelekeza, akasema ni'matil bid'atu hadhihi wallati tanamuna anha khairun min alladhi taqumuna biha. Hayo ameyasema Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwaelewe vizuri masahaba kwamba walikuwa wanaelewa vizuri dini, wamemuelewa na kwa fahamu yao, na sisi ndio tuifahamu dini kupitia fahamu yao. Wale ndio as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa fahamu yao waliomfahamu Bwana Mtume, na sisi tufahamu kufahamu hiyo. Tukileta fahamu zetu, ndio hiyo mtu unapokea 10,000 na unamnongoneza aliyekupa asante, na ile hali wewe uko katika swala, ili hali swala imeshabatilika. Ukishasema asante kwa kupokea 10,000, swala ingalipo. Sasa kwa mazoea anaona sawa tu, na hata ukimwambia bwana rudia swala yako hakubali. Kuna watu hapa wanavaa nguo zenye misalaba, na ninawaambia bwana wewe swala yako haisihi hapa, hakubali. Hapa hapa mara nyingi tu wanavaa jezi za Brazil, wanavaa jezi za Barcelona ambazo zina msalaba. Haifai Muislamu kuvaa ile unakuja kusali. Kuvaa huko nje haifai. Sikwambii tena unakuja mpaka msikitini na unamwambia mtu bwana wewe hiyo sala yako batili bwana, wallahi haswali. Kisha amua. Sasa huyu ana mazoea, hajui dini, yuko tu katika mazoea. Sasa tunahimiza haya, tukumbushane haya ili tuelewe kwamba Ramadhani na ibada, lakini ibada yenyewe siyo ya mazoea. Ibada Ramadhani ni kufunga, lakini kufunga kwenyewe si kwa mazoea. Mazoea yakizidi utasahau na kutia nia usiku, kwa sababu umeizoea Ramadhani. Na ukisahau kutia nia usiku, siku ya pili huna funga, kwa sababu Mtume amesema la siyama liman lam yubayyit niyya, hakuna funga kwa mtu ambaye asiyetia nia usiku. Na huu usahauji wa mazoea sio usahauji unaosamehewa. Kuna kusahau, kuna samehewa, lakini kwa huu usahauji wa mazoea huu huwezi ukasamehewa na kuwahini kabisa. Jamani, mmenielewa? Haya, mimi nauliza, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.